Tena.
Hatujambo.
Asante. Wakati huu tuko na zawadi kidogo ambayo tulikuwa tunataka tuwapee. It's about sanitary pads. Eh? Hiki kikundi ni cha kinaitwa Mwangaza Foundation. Mimi nikiwa mwanzilishi wa hicho kikundi. Majina yangu naitwa Daktari Mark Wamalwa. Leo nimesema ya kwamba ni wasawadi na sanitary towel ili mkue kwa shule, kupromote ya kwamba msikae nyumbani. Hiyo ni inakuanga it's a natural kind of, hiyo ni maumbile ya Mwenyezi Mungu, na hiyo wakati ikifika tujue tukuwe na hiyo hygiene. So nilikuwa nasema ya kwamba tuwapee, kuna mmoja ambaye atawaelezea zaidi kuhusu hayo maneno vile jinsi atawaelezea kwa summary, kwa sababu nadhani kuna muda ambao mnatakana mrudi kwa darasa na muende nyumbani. Asante sana, karibu mwalimu na wanafunzi tena. Thank you.
Good afternoon, students.
Good afternoon.
That voice is not good. Good afternoon, students.
Good afternoon.
Ah, that is it. At least that voice is good. Your sauti iko sawa. I'm here courtesy of Dr. Mark Mwangaza Foundation. And as you can see, we are here to award you with a little gift. What is this?
Sanitary.
Wow, that's beautiful. Eh? Do you learn about sanitary towels and reproductive health at school?
Yes.
Okay, so quickly and briefly, I'll take you through menstrual hygiene. What did I say?
Menstrual hygiene.
How many of you receive your periods monthly? Don't be afraid. It is normal.
Don't shy off.
How many of you? Ah, that is beautiful. You don't need to be shy. It is normal. God made it that way, and you have to accept it, okay?
Yes.
So, what is hygiene? What is hygiene? Do you know what is hygiene? Okay, it refers to access to menstrual hygiene products that absorbs and collects blood flow. This one here. In menstrual hygiene, an adolescent girl or women using a clean menstrual management material with the privacy that can be changed as often and as necessary during that period. It's normally 3 or 4 days, okay? So during that period, the privacy to change and be clean on those 3-4 days until when you're done. The importance of menstrual hygiene. Number one, it reduces serious health issues like reproductive urinary tract. You can get sick. Like when you go to urinate, you feel pain. Okay? So it helps in reducing the health, which can result into infertility, unakuwa tasa in future huwezi zaa mtoto, or birth complication. When you finish primary, you go to high school, you go to college, you wed, ama mtaendea kwa vichaka. You do your wedding, and then now when it is about to give birth, you have complication. It reduces that. Then it reduces the infection, the spread of infection. You know, bacteria and fungi survive in watery environment. And when you menstruate, it's blood, and blood is wet. So it reduces the spread of infection. There's one called hepatitis B and thrush. When you continue learning, you'll come across it. And you do that by washing your hands. Each and every time you change, you have to wash your hands well, okay? Then the benefits of good hygiene. Number one, disease prevention. It lowers the risk of diseases and illness commonly spread via viruses and bacteria, okay?
Yes.
How many of you have once wear the wet panty? Nani ashavaa panty baridi hapa? Kuna mtu ashavaa? Usiwahi jaribu, because ukivaa kama leo, ikifika kesho utakuwa mgonjwa. Then social and professional acceptance, like you are right now. You are accepted in class and in school because you have that sanitary towel, so you are confident, you're not afraid that when I wake up, my dress will be wet or something, okay? Are we together?
Yes.
You know, I'm going quickly because you're supposed to go back to class.
Then there's a higher confidence and self-esteem. Like the way I'm talking to you right now, can anyone know I am on my menses? Why? Why can anyone know? Because my confidence is high and my self-esteem. So you need to have the same. It has to boost you. And then another point, pain prevention. I just talked about wet pants, okay? So you really need to take care of yourself. And then I'm going to let you through the menstrual hygiene products. How many do you know? Or you just know the pads alone? Okay, we have the Natracare, Gladrags, cloth menstrual pad, though those are not found within our country. Then we have the menstrual pads, this one. Then we have the menstrual cup and tampons. As you grow, you'll come across these things. I'll take you through the challenges of menstrual hygiene. Number one, lack of information and awareness. Most people don't have information about menstrual hygiene, like what you're doing here right now, like what your teachers do in school. So they teach you in reproductive health.
Yes.
Yeah. Some of you, you guys are lucky, thank God. Some of you cannot. Some of girls out there, they don't have this information because they can't go to school maybe due to one or two, three issues, but you're lucky, thank God. Number two, cultural taboo and stigmatization. Mila. And then it's like when you're having your menses, it's like you're bad, it's like you're cursed, you can't go out, you can't do some stuff until when you're done. That is also another challenge. Then lack of access to menstrual products. Some people cannot afford. It's true, right? They cannot afford that 50 shillings to go and get this pad. And then there is lack of period-friendly infrastructure. Your cycle is 28 days. You've been taught about your cycle, 28, 29, and 30 days. So it is the 27th day. Tomorrow is 28. Your flow is about to come, and you don't have that money. Mom doesn't have it. Dad doesn't have it. That is a challenge. And then lack of period. Under that, we have inadequate facilities. You'll find in other countries there are pad disposal bins, but here in our country, they don't have. Then lack of toilets to ensure privacy and safety. When you want to change and there's no toilet, what will you do? It is tough, okay? That is one challenge. And then no option for safe disposal. After you're done using this, where are you supposed to dispose it? Which toilet?
Latrine.
Pit latrine, okay? But you find in towns, are there pit latrines?
No.
There are these modern toilets which you're supposed to flush and you cannot dispose pads in there. And then we have complications. I'm finalizing with complications of menstrual hygiene. There is yeast infection. I'm a resource person and I deal with lots of these issues. Someone has suffered with yeast infection for more than 6 months. Just your age and a little bit older than you. So you have to take care. Then there's fungal infection. I've talked about it. Then there's urinary tract infection. You remember a few minutes ago I talked about when you're going to the toilet, when you urinate, you feel pain. That is urinary tract infection. And please, if you see it, don't keep quiet. Talk to your mom, to your guardian, or to your teachers. You get help because it is serious. Then you stand the risk of cervical cancer. You can get cervical cancer. So, how many of you know how to use the sanitary towels? How many of you know? Hai, mnaniangusha boye. Kwani hamjui kutumia sanitary towels? Huh? Mnajua?
Uoga.
Yeah.
Demonstration, please, you want to go? Time is not on our side.
So I want to take you through the demonstration.
Hapo.
So what do I have here? A pant, eh? Chupi, mnaita chupi, mnaita panti, ndio hiyo. And what do we have here? This is a pad. So this is your pant, a clean one. You turn it upside down. Step one, right?
Yes.
And then step two, you take your pad from, because there are several, you take one piece like this one. And then after you've taken it out, and remember, the first thing you're supposed to do is to wash your
hands.
And then you take your panty, turn it upside down, then get one pad, Then it has, as you can see, it has a part, this paper here and this at the back. So this one, you remove it like this. Are you getting me?
Yes.
After you've removed it, you don't hold this part. This is your pant. You've turned it upside down. Are you getting me?
Yes.
Then you hold your pant like this. You place this pad here like this. Right? Remember, your hands are clean. Then after you're done, you pull this inner part like this. You remove it. Because this gum here will allow hold these parts of the pants, okay?
Yes.
You do the first part like this, the second part like this, and then make sure it is firm, okay?
Yes.
And then the next step, you turn your panty inside, you turn it again to the normal position that it worked before, like this. Is it ready or not ready?
Yes.
And then the next thing you do what?
Wear.
And you make sure you are comfortable. Do you know some people don't know how to wear it when they are walking? It can fall off, or it makes you comfortable. So you see your walking style starts to change, okay?
Yeah.
And then after you're done again, you do what? You clean your hands and make sure, because there are two types of ladies, those who have heavy flow and light flow. So if you have a heavy flow, make sure you change after like 2-3 hours, because heavy flow, the blood comes a lot. But with light, you can change after like 6 hours. And make sure you wash your You wash your
hands. hands.
You make sure your wash. Does anyone has a question or anyone who has not understood anywhere? Mumeridhika?
Yes.
Ama nimewapeleka marathon? Imebidi, hata hivyo imebidi niende marathon kwa sababu ya muda, because of time, so that you can go back and continue with your study. So guys, thank you so much. I have been your host, Budenziana Nyongesa from Kiminini TV, our very own. And I'm happy to see you because I was a student just like you in this same school. So I'm happy to see you guys. You're welcome.
Okay, sasa tutarudi nyuma kidogo, then tutakuwa tunakuja hivyo, unapewa, unakuwa mfuko wako,
Yeah, wacha tu
na utaenda na list, then ukishachukua utakuja hapa, then tutapiga picha ya mwisho na bana, then pia tumemaliza.
Mary Wasike, Poli.
Nisaidie
Kuna hawa
The from home, small home, yeah, they come first.
Bibi.
Take photos, take photos.
What?
I think I need to stand here.
Waenda kati. Okay,
So they can just start from there.
We can start.
Yes.
Okay. Start.
Kuja kuja tu uchukue.
Kuja.
Ngoja, nataka kupiga picha.
Tunataka kupiga picha kwa pamoja. Eh. Pangeni tu moja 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 mkifuatana. Kila mtu anapata.
Pole pole tu.
Yeah, carry back. Yeah, toka carry back.
Toa kwa carrier bag.
Teni muishike hivi.
Toa kwa mfuko.
Unapiga?
Ukipewa unatoa ndani.
Just
Ukipewa unatoa kwa hiyo carrier bag. Sawa? Ukipewa unatoa ndani. Ukienda shule una make sure umeweka kwa carrier bag, ndio sababu umepewa.
Toa kwa bebe bag.
Mayama. Keep calling. Keep going, keep going. Yeah? Keep going, keep going. Going. Keep going, keep going. Keep going.
Kutoka kwa karatasi tunarudisha. So, daktari. Daktari.
Give me one.
Yeah, at the center. Abeba juu. Hiyo bana tunapata tu.
Na tunaipata.
Madam kidogo.
So what do you say when you have been given something?
Mwale mbele. Asiende mbali. Mwambie asiende mbali sana.
Thank you again.
Yeah? Okay. Okay now.
Yes. Aya, waambieni cha kusema.
Girls.
Wewe bwana.
You are welcome.
So, vile mmesimama, on behalf of the
So, on behalf of the head teacher,
Inueni juu.
You can
we are grateful this day because most of our girls will not be absent from school. Yes. Most of them normally don't turn up because of messes. But now we are quite grateful because they'll be regular in school. We say thank you.
Welcome.
Welcome.
Asante sana. Pass our regards to the school and the head teacher.
Thank you so much.
And sorry for inconveniencing your time, but we hope next time we'll come in school to see you.
Welcome.
Thank you.
Okay, bye-bye, guys.
Bye.
Haya, mnaweka kwa bag. Sawa.
Excuse me, wachache kidogo.
Wachache watoto wa
No.
Just come.
Nyie mama.
Kujeni nyinyi. Utasmile.
Mama katikati yao. Sawa, mnaweza zionyesha.
Okay. Thank you guys.
Haya.
Yeah.
Kuna wale boys wale wa shule. Wale wanarudi shule sasa hivi. Wakuje basi.
Wamekuja feeding.
Hao wa shule wapewe waende.
Hawa shule
Wanaenda shule. Wakuje.
wanafunzi wakuja huku mbele.
Chap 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 chap.
Wanafunzi wote
Wanafunzi wote.
hawa
Okay, kuna wengine watakuwa kwa wale wa kwanza watakuwa. Au sio kwanza.
hawa ni wa kukula.
Hao ni wa chakula. Wapewe waende shule.
Watu wapewe waende.
Haya, kujeni hapa hivi.
Ona nani?
Angalia.
Wachukulie hapa.
Wakuje tu hapa.
Chukua meza ikuja hapa.
Simameni hapo.
Simama, just come. Na muangalie sasa. Okay, twende. Twende, twende. Watu wana
Ngoja kwanza. Simameni hapa. Wame
Leta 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 wing. Ukipata mkuje hapa pamoja hapa hivi. Acha tu. Leta simame hapa. Shika wewe hapa.
Watoto endeni.
Twende hapa. Songeni songeni. Sawa.
Mama kule.
Nani hajapata?
Haya, wewe shika wewe shika.
Wapewe kila mtu.
Haya, angalia huko.
Bro.
Haya, tuangalie huko kwa picha. Kuja. Haya, tuangalie picha huko.
It's okay? Fine. Thank you.
Aya, thank you. Mwende shule.
Thank you.
Mwende shule, mwende shule. Mwende mtoto wanafunzi wa shule. Haya, mwende shule kama wako na wazazi.
Kuja na maya.
Oh, kama kuja na mama mkae.
We enda mkae huko.
Habari ya mchana kwa nyuma. Nikiomba wale wenye wako nyuma wasonge mbele kidogo. Hamjambo tena. Asante, ninafurahia na kushukuru kuwaona mmefika. Sisi venye wale wanaweza kuona tunaitwa Mwangaza Foundation. Hii ni ofisi yetu na tunafanya mambo kadha wa kadha. Nafikiria wale mmeweza kuona tumepea watoto towels za kuwasaidia wakati wako kwa hedhi, na pia tunasaidia mambo mengine. Ninataka kwa muda mfupi kidogo nikaweze kumleta Daktari Mark ambaye ni vision bearer wa Mwangaza Foundation aseme jambo. Karibu daktari.
Asante. Nawasalimu nyote, hamjambo? Hamjambo tena? Yes, kwa majina naitwa Mark Wamalwa. Mimi ni mwenyeji wa hapa. Natoka hapa chini Kadanach. Na vile mwenzangu amesema, hii ni kikundi ambacho kimeanzishwa mwezi chana, na tunatarajia kwamba hiki kikundi kitaendelea panapo majaliwa Mwenyezi Mungu. Tumemweka Mungu mbele tukisema ya kwamba atusaidie ili hiki kikundi kikiwe kikubwa, kiwe kinasaidia watu wetu ambao wanapambana ama wanakumbana na changamoto mbalimbali, hasa za kimaisha, labda hawana ajira, tuwasaidie ili wapate kuanzisha vikundi ambavyo labda vinaweza kuwasaidia na kwa hiyo ajira, labda wengine hawajiwezi kwa sababu ya hawezi wakapata hata labda chakula. Watoto ambao labda wanarandaranda humu mtaani, tunasema ya kwamba labda in future au wakati mwingine unapokuja tutakuwa tunakuwa na kila wiki tunajaribu kuwasaidia kwa chakula kidogo kidogo, na wanafunzi wetu labda ambao wanaweza kuwa manyumbani lakini wanatoka katika maboma ambayo hayajiwezi sana. Au wanafunzi pia tunasema ya kwamba hiki kikundi kikiwa na uwezo kitakuwa kinalenga hao vijana ambao wanapata hizo changamoto, na tutaendelea kuwasaidia. Tunaendelea kuzungumza nanyi, tutakuja tu assess, tutakuwa na maforms ya kuassess kuangalia kama huyu mtoto kweli anahitaji usaidizi fulani, ili tunataka kila mtu apate tunaita access kwa masomo, waendelee. Na wamama ambao wako na vikundi ambao labda vinafifia kabisa, tukuje tuangalie hivyo vikundi mbona vinafifia, tuwape mawaidha, tuwasaidie na skills development, ili tuwaamushe katika jamii, ili mkuwe na maisha ambayo ni mazuri huko mbele. Na kuna magonjwa mbalimbali pia. Hii kikundi kinasema ya kwamba in future tunapoendelea, labda tukue hata na mahali ambapo watu wetu wakienda mahospitali wanaambiwa kwamba kuna bei ya madawa ni ghali mno, yeah? Na tunapopata msaada labda kuwasaidia wale ambao hawawezi kupata matibabu kamili, tukianzisha labda kitu kama hata hospitali ya kusaidia watu wetu ambao hawajiwezi kabisa kwa chini, na tutakuwa tunaangaza hayo maneno katika Tunapoendelea na hiki kikundi. Na kuna vitu vingine pia tukasema kwamba makanisa pia tunaweza kuungana nazo ili tujue kwamba makanisa yana uwezo wa kusaidia jamii zetu ili kupata neno la Mwenyezi Mungu na katika mazingira ambayo ni mazuri, na pia watu wetu ambao wanaanzisha hayo makanisa wakuwe na skills na akili ya kuongoza vikundi kama hiyo ya makanisa. So tuko na mambo mengi ambayo tuko nazo katika hii kikundi ambayo tunataka kuanzisha ili tuendeleze nazo. Mi mwenyewe na nimefanya kule nje, sifanyi kazi katika hii nchi, nafanya nje ya outside the country. So ndio nikasema ya kwamba yale ambayo huwa nafanya na mashirika ya misaada, na niko na marafiki, na nikasema ya kwamba nimefanya kazi kwa nchi kadhaa wa kadha, na nikasema ya kwamba pia nyumbani huwa napitia hii changamoto, mbona nisianzisha kikundi ya kusaidia watu wetu pia? Sasa hilo ndio jambo likanifanya nikafanya nini, tukakuja na hiyo mawazo tukaanzisha hii kikundi, na natarajia kwamba tutaendelea na muendelee kutuombea hiki kikundi ili tuendelee na mawazo ambayo yaliyo mazuri kwa jamii yetu. Asante sana. Pastor, you have anything that you
Asante, nashukuru sana daktari.
Yeah, nimetumia Kiswahili although it's very hard for me.
Actually, amejaribu sana, si tumpigie makofi tamani, na pia tumwambie Mungu ambariki, si ndio? Msemeni Mungu ambariki. Ana maono mazuri ambayo sisi kama watu wa Kiminini tunastahili kuyashika na tuseme haya ni maono yetu. Yeye daktari ni mtoto wetu hapa, na ameona watu wetu wanateseka. Tulikuwa tumemwambia juzi, kuna watu huku ndani, kama kwa mfano Mdangare, kuna mtu ambaye anakula chakula moja kwa siku, si ni ukweli? Ama mwingine anaendea tu rimu, hakuna kitu, si ni kweli? Sasa ndio tukasema ni vizuri tuanze hivi. Huu ni mwanzo mdogo tu. Biblia yenyewe inasema mtu asije akaudharau mwanzo wa mambo madogo. Sasa sisi tumekubali kusimama na daktari, tunaomba nyinyi pia msimame na yeye. Siku ingine tukiwahitaji mpatikane, na muende na ujumbe huu nyumbani, mwambie kuna mtu wa Mungu anasaidia watu, na Mungu wa amani awabariki. Yes, thank you.
Amen. Acha niseme jambo moja, maybe daktari na pasta hawajasema. Pesa ambazo zinatumika katika kufanya mambo haya yote ni pesa zimetolewa na watu binafsi,
Wanajinyima.
wanajinyima ili kwamba waone ya kwamba yule mtu pia mwenye hali yake iko chini kwa sehemu moja ama nyingine, akaweze kufanya namna gani, akaweze kuinuka kidogo. Sawa sawa. Kwa hivyo mnatuombea ili Mungu afungue milango zaidi. Mungu akifungua milango zaidi, tutafanya mambo makubwa zaidi. Lakini at the moment ni sisi wenyewe venye tuko hivi tunajinyima. Sasa ukipata kakitu kadogo usiseme na walikuja wakatukalisha tu na wakatupatia tu githeri na mchele, hata hii tunakulanga huko kwetu. Hapana, ni kujinyima tu. Tumefanya namna gani? Tumejinyima. Sawa sawa. Na pengine pale kuna mambo yenye tunayafanya, kama unaweza kuona pale, tunapeana upendo ama tunaonyesha upendo kwa watu wote wanadamu. Sawa sawa. Jambo la pili, tunamtumikia nani? Mungu, na ndio sababu tunajitoa. Jambo la tatu, tunaonyesha unyenyekevu na tabia nzuri. Sawa sawa. Alafu tuko na uwazi. Si unaona tumesema hii pesa hatujatoa kwa mbunge ama hatujatoa kwa mzungu, ni pesa yetu. Sawa. Alafu jambo la mwisho, tunakuwa na ushikamano pamoja na jamii. Ndio sababu tumefanya namna gani? Tumewaita. Sisi ni Mwangaza Foundation na tunabadilisha maisha ya watu.
Ni kweli.
Tumeanza kwa udogo na tunajua tutafanya mambo makubwa. Sawa sawa. Si Mungu awabariki. Kwa hivyo tunataka tuwapatie chakula, na venye tutafanya, utakuwa ukipata chakula, tutapiga picha kwa pamoja hapa hivi. Sawa. Okay. Tunataka tuombe Wacha tu tuombe wakati tulianza baadaye, but ni sawa.
Yeah. Wacha tuombe ili tukipokea hiki chakula kile tupate baraka, si ndio? Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru Mungu mwema, Mungu mtunzi na mtawala wa maisha yetu. Huu ni mchana ambao wewe mwenyewe umeufanya ili tuweze kukutanika mahali hapa. Asante Mungu kwa sababu ya kila jambo nzuri ambalo umepanga kwa ajili ya maisha yetu.
Yes.
Pendwa hawa ambao wamekaa hapa chini, ninawaombea.
Ndio Bwana.
Wewe Bwana unajua maisha yao.
Yes.
Neno lako linasema ukimguza mtu mdogo, mtu yatima, mtu ambaye ni mjane, ni kama ni sawa na kuguza mboni ya jicho lako.
Yes.
Hivi Mungu, daktari na marafiki na sisi tumejinyima kwa ajili ya kikundi hiki.
Ndio Bwana.
Hivi Mungu, wewe uonaye sirini, ukaweze kufungua milango na hata madirisha mbinguni.
Yes.
Umimine baraka tele juu ya maisha yetu na juu ya maisha ya daktari na juu ya maisha ya wahisani wote watakaoguswa.
Yes. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Asante Mfalme. Naomba ya kuwa miongoni mwao wale ambao wana udhaifu wa kiafya, wewe unaitwa Jehova Rafa, uwafunike na damu yako.
Yes. Ndio Bwana.
Chakula hiki tunakinenea ushindi, tunanena uponyaji, tunanena nguvu, wanapokula wapate nguvu, afya na amani.
Yes. Yes. Yes.
Ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo na tuseme amina.
Amen. Kuna mtu anaweza kuwa na jambo la kusema? Kuna mtu anaweza kuwa na jambo la kusema?
Na
Aha. Ama una swali unataka kuuliza?
Ona huyu ameinua mkono.
Aha. Karibu ndugu. Nzuri.
Niko na swali kuhusu walemavu, sijui mnawashughulikia namna gani, kwa sababu kuna walemavu wako na wanafunzi wako na shida, wengine hata wanaishi kwa malandi na hawana vile wanaweza kusaidia. Hata mfano ni mimi tu wa kwanza.
Majina tafadhali.
Samuel Opati.
Samuel
Samuel Opati.
Samuel
Samuel Opati.
Samuel Opati.
Kwa hivyo ndugu yetu Samuel Opati, mipangilio iko sawa sawa. Tumesema huu ni mwanzo tu tumeanza, lakini kuna mipangilio ya kushughulikia watu wote, hatujawaacha nje. Sawa Samuel? Yeah. Kuna mwingine tena kuna kitu cha kusema?
Acha kunawa mkono.
Wacha tutafute maji.
Watoto kuja.
Kuja, kuja, kuja wewe mwenyewe kwa gari.
Ameogopa.
Rafiki yangu. Nisikufurute, yani tembea tu wewe mwenyewe. Unajua nikikufuruta watu watafikiri nikulazimisha.
Shika hii. Leo sawa. Tunamaliza hiyo tunaenda. Ona, hiyo uko live.
Niko namalizia.
Hii imeshapata.